Watu waje kukubariki jameni. Mungu andae watu waje kunibariki. Mungu andae watu waje wakubariki. Mungu andae watu waje wakubariki. Amen. Inasema na iwe hivyo. Mungu andae watu waje wakubariki. Mtu awekwe burden kwa sababu ya jamii yako. Mungu awekwe burden kwa sababu ya maisha yako. Mtu asukumwe mpaka achilia hizo pesa. Mtu asukumwe mpaka atembee kwako, akwambia ile kashamba nimekupatia. Mtu anaweza akaja na title deed na akakupatia. Mtu anaweza endesha gari, Mungu amwambie pelekea fulani. Watu waamrishwe na Bwana waje wakubariki. Kuanzia leo hiyo baraka iachiliwe. Nasema iachiliwe. Na mimi ni shahidi, nimeona Mungu anaguza watu wanakosa amani. Anasema hii pesa nimekaa nayo wiki mzima sina amani, nikitafuta vile nitakuletea. Mungu aweke watu mizigo, mzigo wa kuja kukubariki. Amekuwa akikuona, hata wengine unafanya kazi, mwingine ni boss, vile anaona ukitia bidii, hakuje tu akupe kalaki moja akubariki. Waguzwe, weka mkono kwa kichwa, sema nipe favor. Sema Mungu achilia kibali cha kupokea baraka. Kwa hivyo Mungu anaweza tuma mtu, anaandaa watu waje kukubariki wewe. Na kuna mtu Mungu amemwandaa. Ninaongea kama nabii, ninaambiwa kuna mtu Mungu ameandaa. Sema amen. Ninaongea juu ya nani leo? Ninaongea juu ya nani leo? Sema ni mimi. Praise the name of the living God. Nikutabirie, kuna mtu Mungu ameandaa ili akupe capital uanze biashara. Ameandaliwa hiyo pesa, hatakaa nayo. Umeajiriwa, lakini kuna mtu Bwana ameandaa akuja akupe mtaji, akuletee capital, akwambie nimekuletea hizi 200K ufanye kitu ambayo itakusaidia kulisha watoto wako. Hiyo mlango ifunguke masaa haya, huo mlango ufunguke masaa haya. Huyo mtu hana amani popote alipo, akutafute wiki hii, mwezi wa 7 tarehe 7, watu wakienda kuadhimisha 7/7 Kenya, wewe utaadhimisha baraka, utakuwa umepewa baraka. Pokea in the name of Jesus. Nasema pokea, pokea, pokea. Hii Kiswahili inasema nini? Ati kwa vile mna thamani mbele yangu, nyinyi ni wa thamani. Yaani tunaweza kuwa wa thamani machoni pa Bwana. Sema amen. Kwa kuwa nimewapa hadhi na kuwapenda. We, tutafutie Kiswahili kingine, hiyo sitaki. Praise the name of the Lord. Kiswahili ni mingi sana. Hiyo ya Tanzania weka pembeni kwanza. Praise the name of the living God. Geukia mwenzako, mtabirie kidogo. Mwambie Mungu anaandaa watu ili wakubariki wewe. Mwambie tena kuna mtu Mungu amemwandaa akupe capital, akupe mtaji. Nataka kukutabiria, kuna mtu Mungu ameandaa haje akuchumbie. Kuna mtu ameandaliwa haje akuchumbie. Hey! Hey! Praise the name of the living God. Kila mtu anahitaji mtu kwa ajili ya kuvuka, na ndio leo Bwana amenituma ya kwamba huyo mtu wa kukuvusha utoke hapo umefungiwa, ako njiani, anakuja, ako barabarani, anakuja, ameandaliwa na Bwana. Sema ndio. Katika jina la Yesu, pigia Bwana makofi. Na kwa ajili ya kuvuka, Mungu anasema kwa kuwa umeonekana wa dhamana machoni pangu sana, naye amekupenda. Anasema atatoa, sio mwingine atatoa, atatoa kabila za watu kwa ajili yako na jamii za watu kwa ajili ya maisha yako. Ukiona mtu sio wa kabila yako na ameanza kukubariki, jua hiyo ni agano linatimia. Ukiona mtu sio wa nyumba yako na ameanza kukuletea vitu, panua mipaka. Watu ambao sio wa damu yako wameamrishwa na Bwana waje kwa maisha yako. Wamekuzuia, leo Bwana ameachilia watu hata wa sehemu zingine waje kukubariki, waje kukubariki, waje wakubariki. Leo nitakuwekelea mkono na utaanza kupata connection, utaanza kukubalika, vitu vitaanza kukutafuta, watu wataanza kukutafuta, maisha yako yatachenja, maisha yako yatabadilika, nyota yako itang'aa. Sema amen. Sema amen. Kuna watu ninaambiwa ili ubarikiwe lazima uonekane, lakini adui kuna watu alifunika wasionekane. Leo hiyo wingu la giza litatolewa juu yako, utaanza kuonekana. Kuna mtu atakuona kuanzia leo. Mtu ainue mikono, sema fire.
Praise the name of the living God. Hallelujah. Siku moja niliuliza Mungu, kwa nini watu kaa namna hii wakiwa wamefunikiwa? Nimekataa kufunikiwa. Ilikuwa ni Saturday. Nikaomba nikiwa pale kwa ofisi, nikasema nionekane, huduma yangu ionekane, kazi zangu zionekane, mahubiri yangu ionekane. Hiyo laana ninaiua, ninaivunja kwa jina la Yesu. Nilipotoka hapo nikaingia TikTok, nikaandika kitu hapo, nikasema unapojiota ukizaa, unapoota umebeba mimba, unapoona ukijifungua, jua ya kwamba kuna baraka ya familia inakuja chini ya miezi isipungua 9. Na nikaweka kwa video. Asubuhi nikiamka nilikuta viewers ni 100K plus asubuhi yake. Kumbe giza imeondolewa. Giza limeondolewa. Nilishika simu mpaka inatetemeka yenyewe vile messages zinaingia. Messages zilikuwa zaidi ya 1000 watu. Kumbe nimeonekana. Hata wewe onekana kuanzia leo. Onekana kuanzia leo. Huyo bosi aanze kukuona ndio upromotiwe. Ili upromotiwe lazima uonekane. Inua mikono, sema nionekane. Sema nionekane kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Praise the name of the living God. Ambia mwenzako yuko mtu anakutafuta wewe. Kuna kazi na kutafuta wewe.
Kazi na kutafuta.
Nasema kuna kazi na kutafuta, lakini mashetani walikuzuia ili usionekane, lakini kuanzia leo utaonekana.
Kazi na kutafuta.
Na ndio maana kuna mtu akikuona tu, anapokuona tu anakuambia wewe unakaa wapi? Mtu kama wewe mbona hujawahi olewa mpaka sasa? Baba, onekana wewe.
Yes.
Yaani kuna mtu anakushangaa mbona hauna kazi. Sema Mungu nionekane mimi. Kuanzia leo ninaachilia favor ya kuonekana, favor ya kuonekana, favor ya kuonekana, favor ya kuonekana, favor ya kuonekana katika
Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Hey, wengine ukionekana hata kabla ya mwaka tutakuwa tumepanga harusi. I tell you the truth. Sema Mungu sinionekane
Mungu sinionekane.
na the right person.
The right person.
Hii Kenya unaona imejaa pesa. Mtu akikuona na akupenda. Kuna watu wameweka pesa wamelalia. Si nimewambia yule ameweka pesa elfu milioni ngapi? Imagine saa hii hata usipewe mingi upewe 1M. Si maisha imechange? Si unaanza kakitu? Sema Mungu nionekane.
Mungu nionekane.
Kama fedha na dhahabu ni zako, nionekane.
Nionekane.
Sema amen. Kuna watu hapa tukienda kufika next year a time like this, wengine utakuwa umeacha kazi, umejiajiri mwenyewe.
Amen.
Na ile pesa utakuwa umepata itakuwa ni times 2, times 4 ya kile ulikuwa unapewa mshahara.
Amen.
Ninaongea na nani? Si upokee kwa jina la Yesu.
Nimepokea.
Hiyo utumwa ya kukimbia hapa kila saa na kuonanga kwa matope umekimbia inaenda kuisha.
Amen.
Nasema inaenda kuisha.
Amen.
Kuna watu Mungu ananiambia niwatabirie. Mungu anaenda kuwabadilishia kazi.
Amen.
Kazi, kazi, kazi itaenda kubadilishwa. Maana Mungu anasema I will bless the work of your hands. Nani ana mikono hapa? Angalia hiyo mikono yako, sema laana ya mikono iondoke kuanzia leo.
Laana ya mikono kuanzia leo.
Kwa nini Mungu alisema I will bless the work of your hands? Mikono ndio iko na kila kitu. Kuna watu ninaambiwa mikono ilichukuliwa, mikono iliibiwa, ilibebwa na wachawi, maana ina nyota, ikapewa watu wengine. Imagine kuna mtu anafanya biashara kutumia mikono yako. Leo Bwana amenituma ni unlock your destiny. Aliyeenda na mikono yako inarejeshwa. Nasema hiyo mikono yako irejeshwe leo. Hey, pokea.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iangalie tena, sema wewe. Pesa ngapi umewahi shika mingi?
Pesa ngapi
Iangalie, umewahi andika check?
Ushaiandika check?
Iangalie vizuri na uisomee kidogo. Cheki ngapi umeandika wewe?
Ngapi umeandika wewe?
Leo umeshika milioni ngapi? Mwezi huu umeshika ngapi? Mwambie na kuamuru kuanzia leo uanze kushika vitu.
Huru kuanzia leo. Uanze kushika
Ushike manoti, ushike maelfu, uweke pesa kwa bank, utembee vizuri. Kuanzia leo mkono yangu, mikono yangu umebarikiwa. Mikono yangu umebarikiwa.
Mkono wangu umebarikiwa.
Mikono yangu umebarikiwa.
Mkono yangu umebarikiwa.
Leo laana ya mikono inavunjika.
Kwa jina la Yesu.
Laana ya kupata na kupoteza inavunjika.
Kwa jina la Yesu.
Laana ya kupata na kupoteza inavunjika.
Kwa jina la
Leo Bwana akupe mikono ya kushika vitu.
Yes.
Moko alame ya wa moko moko atashindusia bata. Moko asini moko ndomo ndune ngwesitwa ya Yesu. Ile mikono inapokea vitu na vinakaa na vinadumu. Hiyo mikono Bwana akupe leo. Hiyo mikono ya kushika utajiri. Hiyo mikono Bwana akupe leo.
Yangu.
Hey!
Amen.
Kwi moko meta wa mambanga.
Mundu usiona kuna kana kanini kayumia. Kuna mikono ya ajali, hata uchune mtoto mdogo upige. Mwalimu akipiga mtoto kidogo na anachapwa, kanaanguka kanakufa. Hiyo mikono ya laana inaondoka leo. Hiyo mikono ya laana inaondoka. Hiyo mikono ikishika pesa hujui vile vinaisha. Hiyo mikono ikuachilie leo. Pewa mikono ya tofauti. Pewa mikono ya tofauti. Fire, pokea. Si alisema na chochote mtaguza kitabarikiwa. Naye shetani anangojeanga chochote naguza kimelaaniwa. Ha, Bwana asifiwe. Hallelujah to Jesus. Moko ma kwa maeka ete kiumo ingi. Mikono yangu haitaleta laana tena. Mikono yangu haitaishiwa tena. Hallelujah. Yaani wiki mzima 50 bob ndiyo imepita kwa mikono yako. Sema shindwe wewe.
Ishindwe kwa jina.
Shindwe kabisa.
Yes.
Kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah to Jesus. Wengine wakihesabu ile pesa imepita kwa mikono yao na hawana chochote, wanasikia hasara. Uone kile ambacho kimepita kwa mikono yako akitaondolewa. Wachawi kile ufanya, uchukua mikono ya mtu. Na mikono inakuwa mara mbili, kuna hii na kuna mikono ya kiroho. Mikono yako ya kiroho ilihamishwa zamani, ango yako ndiye anafanya kazi nayo. Sema na idai.
My God.
Hata kama ako kwa gari hiyo mikono ikatike, nirudishiwe leo. Hata kama ako kwa ndege hiyo mikono ikatike. Waanze kufutwa kazi, waanze kufanikiwa. Hiyo laana imeblock nyota yako iende. Na ukipokea hata mume wako apokee. Nyote muanze kuendelea na kufanikiwa. Ninarejesha mikono ya baraka, mikono ya mafanikio. I unlock your destiny in the name of Jesus. Baraka zilizofungwa, hatima zilizofungwa ziachiliwe leo, pokea. Ziachiliwe leo, pokea.
Achilia.
Sema amen.
Amen.
Wale wateja walitumwa na pesa ya uchawi wakaja kununua kwa hiyo biashara yako ndogo. Baada ya hapo ukafungiwa. Leo nakurejeshea mikono. Leo nakurejeshea mikono. Leo nakurejeshea mikono. Leo nakurejeshea mikono. Mikono, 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 mikono. Mikono inarejeshwa in the name of Jesus.
Amen.
Sema amen. Ungekuwa unaniandalia maji leo, napea watu mikono. Nataka maji niletewe hapa niombee.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yangu natoa hapa ile, wacha iletwe na Mary, sio zile mnayoshangwa nazo za maiti huko. Niombee maji. Hiyo maji ukiguza leo, hiyo mikono ya kushika vitu vikienda iondoke.
Iondoke kabisa.
Leo ukinawa hiyo maji tu, laana zibaki hapo na uende na mikono ya kushika pesa.
Jina la Yesu Kristo.
Hiyo mikono yenye haishiki kazi, utaoga hii physical, lakini baada ya hiyo utapewa mikono ya kiroho. Utapewa mikono ya kiroho. Aliyekupa vitu vikafunga biashara yako, tunafungua leo. Ukinawa hiyo mikono, hizo nguvu ziwarudie, hizo laana. Kuanzia leo ninafungua hatima zenu, ninafungua biashara zenu kwa jina la Yesu.
Yes, Lord.
Sema amen.
Amen.
Unaweza pewa kitu na kilitumika kufunga maisha yako. Unaweza pewa kitu na kilitumika kufanya nini? Kufunga maisha yako. Kuanzia leo. Nasema kuanzia leo.
Ehe.
Ningekuwa wewe ningekuwa na furaha sana leo.
Amen.
Leo unarudishiwa.
Amen.
Haya, wengine kuna watu ulisaidia kupitia mikono yako ukasaidia. Wengine ulinyosha kwa madhabahu hata zina laana. Ukinyosha hapo ukifikiri unafanya kazi nzuri, baraka zako zinaendelea kufungwa. Hiyo chafu yote inaachwa leo. Leo, leo, leo. Unaondoka na mikono tofauti.
Yes.
Na hii wiki kile utashika kitaongezeka. Hii wiki vitu vitakuja, anga yako itafunguka. Hiyo biashara wateja watakuja. Hata wale walitoroka hawatapita biashara yako tena. Watu wapange laini kwa hiyo biashara yenu. In the name of Jesus.
Name of Jesus.
Kama mtu anaenda kwa waganga anapewa 10 ambayo ni ya majini, anaweka kwa biashara, wateja wanakuja. Leo mimi nakupa mikono ya biashara. Nakupa mikono ya biashara. Hawatashindana na kanisa. Power itashuka hapa. Watashangaa ulienda kwa mganga gani. Neema ya Bwana itashuka leo. Itashuka leo. Neema ya Bwana itashuka leo. Sema amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema amen.
Yupo mtu anakutafuta leo, anakutafuta lakini mashetani yamekuwa yamemzuia, yakakufunika usionekane. Na ndio maana kuna mtu akikuona tu anashindwa ulikuwa wapi. Mungu anasema kuwa kwa kuwa umeonekana wa dhamana machoni pake, atatoa watu kwa ajili yako. Leo Bwana amesema atatoa watu kwa ajili yako. Watu walio Kenya Athi River waanze kukuona na kukutafuta in mighty name of Jesus. Sema amen. Kuna mtu anakutafuta, yaani watu ambao Mungu amewaandaa wapo maishani. Sema amen. Praise the name of the living God. Wangapi wanaamini wana nyota kubwa lakini imekuwa imefungiwa? Hiyo nyota natangaza dakika hii iachiliwe popote ilipo kwa jina la Yesu. Nyota yako iachiliwe masaa haya. Nyota yako iachiliwe. Kwenu watu walirogwa wakafungwa wasiwahi fanikiwa. Leo hiyo laana kama nabii wa Bwana naivunja. Aliyetamka laana kwenu, hiyo laana ikufe. Na mimi kama nabii wa Bwana ninavunja hiyo laana na ninatangaza kwa jina la Yesu, baraka ingie kwako. Aliyesema hutawahi ingia nyumba yako, aliyesema hutawahi ingia gari yako, aliyesema hutawaisha maisha ya furaha na baraka, hiyo laana navunja leo. Ninaachilia baraka. Naachilia baraka. Naachilia baraka. Naachilia baraka. Ninafungua mume wako popote alipo. Wewe ambaye uko na mume na mnasumbuana, ninamfungua. Wewe ambaye umengojea ndoa, mume wako namfungua popote alipo. Ninaingia kwa anga za roho. Baraka ambayo imekuwa mbali na wewe ninaileta. Wewe ambaye umetamani biashara, Mungu ananiambia leo ukishika maji haya, pesa ianze kuja, baraka ianze kuja, ufunguliwe. Sema fire. Pigia Bwana makofi yaliyo hai. Pigia Bwana makofi yaliyo hai. Pigia Bwana makofi yaliyo hai. Inua mikono na ukafurahie. Hallelujah to Jesus. Hata kama umeajiriwa kazi gani, utaanza kubarikiwa. Watu watashangaa, kweli umekaa kwa nyumba ya mtu ukifanya kazi na unaishi maisha haya, hautakosa pesa. Hiyo mifuko yako haitakuwa inakosa 10K. Hautakuwa unakosa 20K. Hautakuwa akaunti yako inashuka chini ya pesa za maana. Hallelujah.
Amen.
Siku moja nikiwa niko na shida, nilienda kukaa mahali na wazee walikuwa wamekaa. Na mmoja alikuwa na petrol station. Praise the name of the living God. Mmoja alikuwa na simsaidiange hati huyu queen kazi saa zingine. Ukiona anabeba meza unakimbia saa hiyo. Baraka inatapiwa namna hiyo. Sema amen.
Amen.
Munitafutie kitu ingine. Hii ni mzuri. Na hii itaanguka hii mama. Kuna ile kastuli mnawekeanga huko. Hiyo ndio farm kuliko meza. Ungetuma kwa watu kama kina wameketi hapo. Hiyo meza mtatoa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanaamini kitu inatendeka leo?
Amen.
Wangapi wanaamini kitu itatendeka leo?
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Na mniwekee chumvi hapo juu yake, maana inasema maji yalipolaaniwa yakaanza kutoa mapooza. Sema mapooza.
Mapooza.
Mnakumbuka wakati wa Elisha?
Yeah.
Maji ikafanya nini? Walienda wote, walikusanyika, hawakuenda kwa mganga, walienda kwa nabii wa Mungu. Wakamwambia, angalia nchi yetu iko nzuri, ardhi iko sawa, iko na rotuba, lakini maji yake hayafai. Haleluya. Wanyama wakinywa wanakufa, mifugo inaisha, tukipanda vitu vinakurupuka, vinaharibika, haziendelei. Hii ardhi imelaaniwa. Nabii akachukua chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akatupa kwa chemichemi ya maji. Leo nitatupa chumvi kwa chemichemi ya maji. Maji ya kwenu ambayo ilitamkiwa uchawi, hiyo maji leo nikitupa chumvi hapa na unawe hapa, unarejeshewa hatima yako, unarejeshewa baraka, unarejeshewa utajiri, utapata kazi kuanzia leo. Ninakutoa huko walikuweka. Inua mikono, shout fire. Pigia Bwana makofi yaliyo hai. Unaweza kurogwa usionekane. Ambia mwenzako unaweza rogwa usionekane. Na uchawi huu unakuwa mbaya sana. Amen. Ni mbaya kwa sababu unarogwa ili ukimbiwe na watu. Hakuna kitu kibaya kama kukimbiwa na watu. The moment unaanza kukimbiwa na watu, laana inakufuata. Maana Mungu hutumia watu kubariki mtu. Sema amen. Ukiomba Mungu akubariki, kuwa makini. Mungu anatumanga watu. Sema amen.
Siku ya kwanza nilipotamani gari na nikaanza kuombea gari, gari haikutoka mbinguni. Nilihubiri hivyo, ninahubiri tu, praise the name of the living God. Na mtu mmoja akaja akaniambia, "Pastor, unataka nini? Maana uliniombea mambo yangu yakawa mazuri." Mimi nikashindwa hata nini nataka, hata sijui nataka nini. Akaona sishikanisha, akaniuliza, "Na huko church yenu mnafanya nini?" Wazee walikuwa wamekutana hiyo Sunday, wakasema tutanunua kagari, pastor amepanda mawe mawe sana kwenda kutuombea. Tuanze kuchanga polepole tutafutie pastor gari. Nikamwambia tunataka kununua gari. Akaniambia hiyo pesa mnachanga wekeni. Hiyo ni yenu. Fanyeni kitu ingine. Praise the name of the living God. Mtu mmoja tu akanitolea 1.5, nikaenda nikanunua gari. Na akasimamia hapo gari ikatoka. Hiyo siku ilikuwa ya sherehe kwangu. Na alikuwa Mungu ameweka burden. Mungu ameweke burden. Hata siku ya kutoa gari kwa showroom alikuwa hapo. Gari ndio hiyo ikatoka kwa showroom, lakini haina number plate. Number plate zikaletwa, ikawekwa number plate za wakati huo ile mpya wanga. Nilitembea Murang'a na gari mpya, hata mabishop hawana KCU. Ooh, CU makatalaba ya white nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ilipotolewa akasema gari ya pastor ijazwe mafuta, ikajazwa mafuta. Akasema hiyo gari iwekwe halam, ikawekwa halam. Akasema iwekwe nini ingine? Iwekwe car track. Wakati huo zilikuwa fielder zile mpya zimetokea, zilikuwa wakati zinaibiwa sana. Praise the name of the living God. Akasema iwekwe track, ikawekwa track. Iwe connectiwe kwa simu ya pastor, nikaconnectiwa. Nikaambiwa pastor imeingia, angalia gari yako kwa simu. Nikaangalia ikasema parking, iko parking, iko pale nje. Nilikuwa naamuka usiku saa 7 naangalia gari yangu na kwa simu naona iko. Matalabadoshi alaba. Mungu anaweza akaweka mtu burden, maisha yako ikachange. Hey! Fedha na dhahabu haziko mbinguni, Mungu alishusha. Ziko na watu hapa. Mungu atakuunganisha na watu na your life itachange. Mungu atakuunganisha na watu na maisha yako itabadilika. Leo hiyo laana ya kutoonekana iondoke. Pokea neema isiyo ya kawaida. Pokea roho ya kupendwa. Pokea roho ya kukubalika. Inua mikono, sema nyota yangu ing'ae.
Nyota yangu kuanzia leo yangu ing'ae,
Sema kuanzia leo nyota yangu ing'ae. Nyota yangu ionekane kwa jina la Yesu.
yangu ionekane jina la Yesu.
Pigia Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi. Hiyo haitoshi, piga makofi mazuri jamani. Oh, sema mara tatu, nyota yangu ing'ae.
Nyota yangu ing'ae, yangu ing'ae, nyota yangu ing'ae.
Nyota yangu ing'ae. Nyota yangu ing'ae. Neno la mwisho lile ninaongea hapa, naongea sasa kuhusu kurudishiwa nyota. Sema kurudishiwa nyota iliyoibiwa.
Kurudishiwa nyota iliyoibiwa,
Sema tena kurudishiwa nyota iliyoibiwa, iliyoibiwa, iliyoibiwa.
kurudishiwa nyota iliyoibiwa, iliyoibiwa, iliyoibiwa.
Praise the name of the living God. Tukisema nyota, nyota ni kiashiria cha kiroho, ni kitu cha kiroho ambacho mtu amepewa na Mungu kutoka mbinguni ili aweze kufanikiwa hapa duniani, na kwa hicho anatumia Mungu kufanikisha mtu. Kila mtu kuna kitu Mungu aliweka, ukiwa hapa duniani ufanikiwe kupitia hicho kitu, na ndio kinaitangwa nyota. Sema nyota yangu, sema my star.
Nyota yangu, my star.
Aliyeiba ama akaifunga leo ako hatarini. Dakika chache tunazoingia, sema dakika chache tunazoingia ataiachilia irudi.
Dakika chache tunazoingia ataiachilia irudi.
Wangapi wataanza kuona nyota yao dakika hii ikirudi, ikirudi, ikirudi?
Amen. Amen.
Ni kile kitu Mungu aliweka kupitia hicho maisha yako ing'ae hapa, lakini kilionekana na wachawi.
Amen.
Kingine ulienda kuombewa na hao watu tunaita diviners, wakaona wakachukua badala wakusaidia. Nimeona mtu anaombea watu, sitaki kutaja ni wapi, ameweka hizi manini hapa, manaitwa nini hapa? Mabango ama ni manini hizi?
Mailisi.
Hizi wa watu wanavaa. Na wamejaa hapo, wamepeleka magari yakadedikitiwe. Nyota zimeenda hawajui. Praise the name of the living God. Na ibada zinaitwa za chinja chinja. Mnaenda kuchinja nini? Yesu alichinjwa kama mwanakondoo wa Mungu. Na watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ukipelekea mtu kuku na ukachinje, huyo ni mganga, ni vile ako na Bible. Kuja na ukuje na kuku mbili, alafu ya kuteketeza. We, na soda lita 1 mapepo yazindikishwe nayo. Hizo mumefanyishwa, wengine hata wameanza kuinama chini maana mumefanyiwa hizo vitu. Mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa ni mo. Ukitaka kuleta kondoo ulete mbuzi, niletee madhabahuni, nitakuombea.
Na tutadedicate maisha yako, nitafungua, lakini hiyo si ya kuchinja hapo. Tukisha chinja tumeconnect na miungu. Mungu hana haja na damu ya kuku, hana haja tena na damu ya ng'ombe. Wakati Yesu alimwaga damu hiyo yote ikai.
Kwisha msalabani.
Simupige makofi kama mumepokea. Kesho nisikie ulienda huko.
Kachinjiwa.
Eh? Lakini watu wana mashida, wakiambiwa ni kuchinjiwa hata mimi niwashe moto pale niseme kila mtu alete kondoo, utaona hata wengine wakikopa kwa Shylock walete kondoo, ati shida zitaisha. Tuchinje. Acha niachane na hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Inua mikono, sema shida zinaisha leo.
Shida zinaisha leo.
Matatizo yanayotokea kwa mtu baada ya kuibiwa nyota ndiyo haya, na leo tunarudisha baraka yako. Mtu yeyote akiibiwa hatima yake, kuna baadhi ya matatizo yanayomfuata, na baadhi ya hayo matatizo ndiyo hii kama yanayofuata. Ni kuonyesha dakika chache nimalize. Akuangamizwa au kuuliwa kabla ya wakati wake, yaani katika umri mdogo unakuta mtu anaweza akapa premature death. Vijana wengi unaona wakikufa leo wana nyota kubwa sana. Mtu akishaiba nyota yako, kila anafuatanga nacho ni kuhakikisha uende mwenda wazimu ama ukufe. Maana unaweza enda kwa mhubiri kama huyu Mang'aa hapa akuombee, ikiendewa tena anapatanga shida kubwa. Sema amen. Sema amen. Kuna watu wamevalia mapete yasiyoeleweka, ingine iko na macho, ingine zimefichwa fichwa. Akikusalimia na huo mkono, kukusalimia tu, nyota imebaki. Sema Mungu haki nisaidie. Haki yule atakosa ibada, sijui atapelekwa wapi. Mimi nakwambia ukweli. Sema yeyote aliyenishika mkono, aliyenipa chochote, akaniachia umaskini, akaniachia laana, akaniachia vifungo, leo kwa imani, Mungu nifungue na unirejeshee maisha yangu.
Yeyote aliyenishika mkono, aliyenipa chochote, akaniachia umaskini, akaniachia laana, akaniachia vifungo, leo kwa imani, Mungu nifungue nirejeshee maisha yangu.
Pigia Bwana makofi. Kuna mtu atakusalimia, ulikuwa na opportunities zinaisha, zinazimwa. Sema amen. Hallelujah. Kabiashara. Kwanza wale mnafanya biashara hii ndio mnahitaji sana. Maana vitu zingine unatumiangwa pesa. Kuna pastor alikuwa anaendelea sana na church imejaa. Wakamtumia kamama kamzee. Kakakuja tu hivi baada ya lunch hour. After lunch hour akabaki akaambia pastor, nimepambana kufika hapa. Nataka tu 50 moja tu nikunywe chai hapa chini niende. Usiongeze 50 bob. Pastor akatoa 50 akampatia. Alipotoka pastor akitaka kuingia kwa ofisi, Mungu akamwambia, simama kwa dirisha, maana lunch hour ziko pale kwa gorofa. Simama kwa dirisha nikuonyeshe kitu. Pastor akakuja akasimama kwa dirisha akaangalia chini. Alipoona chini, yule mama aliona ni mkongo akitembea hivi. Alipofika chini aliona anatembea vizuri, ako sawa. Akaambiwa nyota ya huduma imeenda, baraka zimeenda. Kabla hujapeana vitu, kwanza unasikiza roho. Na alisikia kung'ang'ana. Saa zingine ukisikia kung'ang'ana kusaidia mtu, saa zingine hacha na uombe. Haujui ni nini unaambiwa. Sio kila mtu hata kama anakufa na shida unakimbia ukasaidia. Wengine utasaidia iwe ndio mwanzo wa shida yako, umeingia kwa shimo. Ingine ni mitego. Yeye ajui ni kweli hana chakula, but enda ukajifanya. Utagongwa, utakuwa unakumbuka EPZ ilikuanga huku. Umeamka uende kazini ujikute uko na huku chini. Uko EPZ na ulikuwa unaenda nini? Ukiwa umechanganyikiwa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Sikiza, Mungu anasema umshusha mwenye kiburi, si ndio? Mungu mwenyewe, si wewe. Mwenye kiburi ushushwa na Mungu, lakini mnyenyekevu anafanya nini? Anainuliwa. Kuna mtu leo ni Mungu anamshusha na wewe uende ukimbizane kumuinua. Unaona ukiwezana na Mungu? Mtu alikuwa anatembelea magari ana change, akatoa kiburi mpaka kwa Mungu. Mungu akaanza kumshusha. Wewe umekimbia kwenda kumrevive. Kote kwa anulwa utoe siuki. Kuna mtu atakuja kuombe mboga, kukuomba tu. Lakini hiyo ndio sasa ya kukuondoa hapo. Sisemi mtu akikuomba usinajua wanakopanga, si ni kweli?
Lakini mnanielewa vile nasema? Eh? Kuna pesa utapewa. Unaona hizo biashara mnafanyanga? Kuna pesa, pesa yote ikiingia kwa mikono yako iombee. Na leo ninakupa mikono tofauti. Hii mikono itoke na nguvu. Kila utashika hata kama ni kibaya, hiyo ubaya ikawarudie. Ikawagonge wenyewe.
Yes.
Ikawagonge wenyewe.
Yes.
Katika jina la Yesu. Inua mikono, shout fire.
Fire.
Mungu anamtokea Yusufu katika ndoto na kumwambia aende Misri kwa sababu ya watu wanaowinda maisha yake. Yesu akiwa mdogo aliwindwa. Imagine nyota inaonekana hata mtoto akiwa mdogo. Joseph alitokewa na malaika akaambiwa enda chukua mama muende. Praise the name of the living God. Akiwa mjamzito akaenda kufichwa wapi? Eh? Mungu afiche watoto wetu leo. Mungu afiche hatima zetu leo.
Yes.
Sema Mungu nifiche.
Fiche.
Sema Mungu nifiche.
Fiche.
Sipigie Bwana makofi. Sema Mungu nifiche. So ndio unaona hapa aliambiwa aende Misri kwa sababu ya watu wanaowinda maisha yake Yesu akiwa mdogo. Kipindi hicho ukiangalia katika Biblia utaona mfalme wa nchi akainuka juu yake. Na ndio unaweza ukajiuliza anatafuta nini kwa mtoto? Mfalme wa nchi Herode anatafuta nini kwa mtoto? Sema nyota.
Nyota.
Sema nyota. Wale uko na mtoto alalangi usiku akilia, twingine ni nyota walizo nazo zinawindwa. Huyo mtoto kuanzia leo ataanza kulala vizuri. Wale wanakaa wakiwinda nyota ya mtoto wako na wanamsumbua usiku, hiyo kilio inaisha leo, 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 leo. Sema fire.
Fire.
Eh? Mpaka Yesu alienda kufichwa. Sema Mungu nifiche. Sipigie Bwana makofi yaliyo mazuri. Kuna mtu anasema pastor, si ungeanza na hii asubuhi. Na imalizia tu hapo saa hii. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hallelujah. Unaweza ukajiuliza wanatafuta nini, lakini nataka nikupe jibu ya kwamba tunajifunza kuwa anataka nyota ya ufalme iliyo ndani ya Yesu. Huyu ni mfalme na anaambiwa anayezaliwa, aliyezaliwa ni mfalme. Unajua kuna mtu ni mfalme leo lakini ni kwa sababu ya nyota ya mtu aliiba. Eh? Kuna mtu leo anakitaka kulala South Africa atalala na anatumia nyota yako. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wengine isipokuwa ni nyota walindafia nayo. Wengine ungekuwa saa hii umekuja na gari yako umepaki pale. Uliza mtu iko wapi gari? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliingia kwa maisha yako tu, umasikini ukaingia. Msaada ukakatika. Eh? Ambia mwenzako miaka 4 imepita unafaa kuwa na gari.
Miaka 4 imepita unafaa kuwa na gari.
Lakini angalia, hata kuenda mahali fare unaomba. Eh? Unafanya kazi mwezi mzima mbese mbese uonekani, lakini tarehe ya 5 ikifika hauna chochote, umerudi kuomba. Na vile ulikuwa mbise wiki mzima. Sema Mungu nitoe kwa utumwa.
Mungu nitoe kwenye utumwa.
Mungu nitoe kwa utu. Simama kwa miguu yako, simama vizuri. Nyosha mikono juu kwa Bwana. Sema Bwana Yesu, siku ya leo.
Bwana Yesu, Siku ya leo.
Sema Bwana Yesu, siku ya leo ninatubu.
Bwana Yesu, siku ya leo Ninatubu.
Mahali nilikosea, mahali nilirudi nyuma, mahali nilionewa, wakafunga baraka, wakaifunga nyota yangu.
Mahali nilikosea, mahali nilirudi nyuma, mahali nilionewa, wakafunga baraka zangu, wakaifunga nyota yangu.
Sema leo, Bwana Yesu, nirudishie.
Leo, Bwana Yesu, Nirudishie.
Shetani hutumia wachawi na mizimu kufuatilia nyota za watu. Na utashangaa mtoto mdogo anaungua magonjwa ya ajabu ajabu. Na utaona mtoto mdogo anashindwa mpaka ako na shida ya kisukari, vitu hatukuona zamani. Si leo watoto unawakuta hospitali na sukari? Haitwi sukari, inaitwa kisukari, Kiswahili mzuri. Si unawakuta wako na ugonjwa wa kisukari watoto leo? Zamani wangani iliona watoto wanangojeka tonsils, leo hospitali wamejaa na nini? Unashangaa watoto wameshawindwa kabisa. Wengine kanasoma macho inaanza kuuma hivi. Wengine wametupiwa roho, badala aende shule anaenda kukaa kwa fence. Sema shetani ukufe siku moja.
Ukufe saa hii.
Ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtoto mdogo pia ako na shida ya figo, ana kansa ya matiti, mtoto mdogo. What is this? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale mateso yalikuwa yanawapata wazee yanaanza kupata mpaka watoto wadogo wanarika. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Kinachowindwa hapo sio kitu kingine. Ambia mtu kinachowindwa hapo ni nyota.
Kinachowindwa hapo ni nyota.
Simwangalie tena kwa macho, mwambie kile kinawindwa.
Kile kinawindwa.
Utashangaa mtu anazaa watoto wazuri sana, lakini ghafla wanaanza kuugua kifafa. Watoto hawa wanapata matatizo ya miguu. Natangaza kile kinawindwa ni nyota. Hao watoto waachiliwe. Kila aliyekamata watoto wako waachiliwe. Mchawi wako aanze kuungua. Mwizi anapotajwa anaanzanga kukimbia. Hivyo natangaza moto uanze kuwaka. Mwizi wa hatima yako apigwe. Nasema apigwe. Nasema apigwe. Holy Ghost.
Fire.
Holy Ghost.
Fire.
In the name of Pigia Bwana makofi yaliyo hai.
Jesus Christ.
Pigia Bwana makofi yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Umepoteza mambo mengi, ukapoteza kazi, wengine ndoa, wengine biashara, kwa sababu ya nyota yako kuibiwa bila kujua. Ninaagiza kwa jina la Yesu, ile baraka yako, kile kibali chako, akili yako iliyoibiwa leo irejee, leo irejee. Ulikuwa smart sana, unafikiria vitu very smart smart, lakini angalia mpaka akili ilienda. Watu wanashangaa, huyu ni fulani, huyu ni fulani, hata afikiri. Praise the name of the living God. Weka mkono kwa kichwa, sema akili irudi kuanzia leo.
Irudi kuanzia leo.
Kuna watu wamepewa nyota ya akili, kufikiria kwake tu ni nyota yake. Kuna watu wamepewa nyota ya uso, kuonekana tu watu wanasikia tu kuingia mkono kwa mfuko waachilie kitu. Sema Bwana, leta nyota, leta kukubalika.
Bwana leta nyota. Leta kukubalika.
Ndio unaonanga wengine Mchina anapitanga hapo kanyanga mashine, we we we, stand up, go home. Maana ameangalia hapa inasoma shetani bure. Walikuandika sura mbaya hapo. Ishindwe kwa jina la Yesu.
Ishindwe kwa jina la Yesu.
Ishindwe kwa jina la
Ishindwe kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Hamkuona ule msichana hapa alikuanga hapa Mkikuyu? Ninyi hamkuwa mmemkuta. Alituchekesha. Aliajiriwa huko wanaitanga Shakahola. Miezi mitatu Mchina akafika hapo. Akaangalia, akaita interpreter wake. Who is this? Stand up. I don't want this woman here. I don't. Na anafikisha target, ana atapitisha. Lakini roho imemkataa. Akatolewa na akatolewa hivyo hivyo. Baada ya another 3 months akarudi hapo na akaajiriwa tena. Alipoajiriwa, Mchina mwingine sio yule yule, akaingia akasema, "Wow, you, you." Yani mpaka alikuja kuniuliza, "Pastor, niangalie niko na shida gani?" Nikamwambia umetupiwa roho ya kukataliwa, ya kukataliwa. Kuna mtu alisema hutawahi saidiwa na hutawahi endelea. By the way, nyota yako hauko nayo, imefungwa. Akaniambia hata mume wangu nikikuja huku alinikataa hivyo hivyo na watoto wangu. Yaani anipendi kabisa. Nilimuombea hapa ndio nimfanyia deliverance. Praise the name of the living God. Alipotoka hapo akaajiliwa kazi nzuri. Alipofanya kazi kwa miezi miwili, mume wake akamtamani tena, akampigia. Nikamwambia acha kazi, rudi kwa mzee. Akarudi kwa mzee, na mzee alikuwa na pesa sana. Unaweza tupiwa roho mpaka nyota ya ndoa inaondoka. Ninakemea hiyo roho leo. Kile kiliibiwa rejeshewa, rejeshewa. Anza kukubalika leo. Hey! Wengine wataanza kukuuliza, huwa nakuonaona, ungependa kazi. Wengine wacha nikwambie, ninakupa mwezi moja. Hiyo kazi unafanya utakuwa umeitwa ingine. Utakuwa umeitiwa ingine. Utakuwa umeitiwa ingine. Si unajuananga na watu wengi na wanaendelea lakini hawakusaidiangi. Leo Bwana ataweka mzigo wa kukusaidia. Mungu ataweka watu mzigo wa kukusaidia kuanzia leo, sio kesho, saa hii. Hey! Eh? Guza mtu mwambie nawa macho uone mbele.
Macho uone mbele.
Amen. Aki msitunyime maji ama mumeweka isivunjike. Eh? Haleluya. Nipe chombo kipi ambacho hakijatumika, kama ni kikombe, kama ni nini. Kuna vikombe za dhahabu nimeona hapo. Nipe moja niweke chumvi. Wewe. Anyway, Ngai muthemba mwega. Haki ya Ngai niwe wathima andu no nathimiwe. Satani eguondola wewa. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siku moja nimegonga injili, kumbe watu wanakuanga na pesa. Niligonga injili. Amen. Na hizi achange kusema, mama moja akaingia tu. Akasema mtu wa Mungu barikiwe. Nikasema amen. Akaniuliza unaingia kwa ofisi? Nikamwambia ndio, nikaingia kwa ofisi. Akasema mimi sitaketi. Lakini hapa Mungu amenizungumzia nikununulie chai. Akaniachia kabasha. Amen.
Nikaweka hapo nikaongea na watu. Nilipoenda kwa nyumba ndio nilienda kufungua bahasha ya chai. Wapendwa, nilikuta ni 200,000 chai. Nikapiga magoti. Nikasema haya. Amen. Juzi mtu mwingine amenipigia simu nikafikiri una saa ingine, na saa hiyo nimechoka, nimepigiwa simu, nimeombea watu. Nimepigiwa simu. Kaza habari pastor, nikamwambia mzuri. Ubarikiwe, unatusaidia sana TikTok. Nikamwambia na wewe ubarikiwe sana. Halo? Anaona sishindani. Halo pastor? Ah, pastor ubarikiwe sana. Wacha leo nikununulie maji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikamuuliza na uko wapi? Akaniambia pastor, mimi kwetu ni Kongo lakini naishi Marekani, lakini nataka kununua chai. Mambo mazuri yanakuja. Barikiwa sana pastor. Namba yako ndio hii? Nikamwambia ndio. Amen. Haleluya. Shida yenu mnangojea niseme zilikuwa ngapi? Hiyo ndio shida yenu. Hata wengine wanangojea hapo tu pastor akaongee. Na mimi sisemi.
Amen.
Sisemi.
Siseme.
Naye akanunulia chai. We! Mpaka nikasema Mungu, na ukinipa kama hao 10 hivi. Eh? Mimi nitakupa mkono. Mimi nimebarikiwa. Na mimi Mungu hutuma watu kwa maisha yangu.
Yes.
Praise the name of the living God. Siku moja kwa ndoto niliamka nikakasirika sana. Niliona mtu amekuja kanisani. Saa ile mmeinua mikono, akakuja akapanda kwa madhabahu, akaniongelesha. Alikuwa pande hii, nilikuwa nimesimama, akaniambia mtu wa Mungu ubarikiwe. Nikaona ametoa kitu kwa mkono, akawekelea cheki hapa, akaanza kuandika. Nikasoma vizuri, nikaona ameandika 8 million. Akaniambia Mungu amenituma nikubariki 8 million. Nilipoamka nikakuta niko kwa kitanda na mke wangu. Nilisikia vibaya, nikaamuka nikaenda sitting room kuomba. Niliangalia mwenye kunipa pesa ako hapa, kumbe ni hata sikumwambia mpaka saa hii sijamwambia. Niliamuka nikaenda sitting room, nikaenda kuomba 2 hours. Bwana asifiwe sana. Alitembea vizuri, anakuja ako size kama yako. Nikashindwa huyu anapanda juu na hata wanaume hawamtoi. Ametumwa na akawekelea check akaandika 8 million. Aki ako jiani. Ako jiani. Na mimi nikibarikiwa na wewe ubarikiwe. Milango yangu ikifunguka yako ifunguke. Tuendelee wote pamoja. Kuna siku itafika hakuna wa kuomba mwingine, maana kila mtu ako na zake, kila mtu ako na yake. Leo pewa mikono ya pesa. Na leo ukinawa, unajua kitu ingine Mungu ananiambia atatoa ni nini? Roho ya limitation. Hiyo ya kupatanga tu dhao mbili mbele na mwisho inaisha. Kuanzia leo anza kumultiply vitu. Wengine umeajiriwa, hata pesa unalipwa nusu nusu. Shika hizi ngiri tatu kwanza, inakaa. Unapewa 700, inapa. Hiyo ni roho na ni laana. Sema ikufe leo. Yeyote aliye na vitu vyako na pesa alete yote pamoja. Hata kama ni milioni 100 alete yote pamoja. Ikiingia itakusaidia. Amen. Lakini hii alipa mdogo mdogo, hiyo spirit nakataa Kenya ishindwe. Mimi nisilipe mdogo mdogo, nilipo yote pamoja. Pesa yangu mtanilipa, lakini mdogo mdogo haitawahi kusaidia. Mdogo mdogo 200, saa zingine 100, unarushiwa 50 bob, na ni mtu ulipea 50K. Hujui huyo mtu ametumika kukusambaratisha. Imagine angekurudishia ile 50 yako K ikiwa pamoja. Unaenda unanunua kama mashini kako na unafanya vitu, lakini anakuletea dhao. Kwanza anakupiga nayo kwa uso, chukua dhao. Sema Mungu, nifungulie mlango, nipate vitu vyangu kwa pamoja.
Nifungulie mlango. Nipate vitu vyangu pamoja.
Vitu vikuje vikiwa packed. Wangapi wanasema ikuje ikiwa package, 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 package? Na siupokee, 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 siupokee. In the name of
Jesus Christ.
Sikia nikwambie, na si maringo. Mungu aliniambia hivi siku moja nikiomba. Mimi napenda maombi ya usiku wa manane. Mungu aliniambia hivi, nitaweka dhamana kwa mikono yako na ninaanza kukufundisha. Hautakuwa unawekelea mtu mkono tu kwa sababu amekuja. Huo mkono nitaupa dhamana. Utakuwa ukisha uwekelea mtu anakuwa wa tofauti. Na akaanza kuniambia Kuanzia leo kuwa na adabu ya kutowekelea anybody mkono. Haki hapo Mungu anasema nini? Maana kila siku wakati utawekelea mtu mikono, nitakuwa na change your life. Alikuwa ameniongelesha kama 3 weeks ago. Siku ya last week nikaenda kule Embassy Cinema, kulikuwa na mhubiri ametoka South Africa. Unajua kile alisema? Yule mhubiri alimleta, alikuja akaita watu akasema, huyu mtu wa Mungu amebarikiwa. Mikono aliyobeba si ya kawaida. Akiwekelea mtu mikono, life yake lazima ina change. Akasema, ninakuomba leo mtu wa Mungu, watu wawekelee mkono. Watu wakakuja wakajaa. Unajua alifanya nini? Alichukua microphone hapo juu, akaomba maombi, akaomba maombi, akaomba maombi. Tukangojea watu wawekelewe mikono, hakuna mtu aliguswa. Tulirudi hivyo. Tulirudi hivyo. Eh? Eh? Mungu hapo ndiye alianza kunizungumzia akaniambia, unajua nini? Kuna kitu nitaweka ndani yako. Usiwahi kuwa wivu nayo, lakini chunga sana usipeleke kila mahali. Sema hivi. Pokea kibali. Pokea. Kama kuna mkono unaweza ukakushika ukaharibikiwa, kuwe na mkono unaweza kukushika mambo yakawa mazuri.
Amen.
Inua mikono juu, sema leo ndio mwisho wa shida zangu, matatizo yangu.
Leo ndio mwisho shida zangu, matatizo yangu, jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sitapoteza pesa, sitapoteza uhai, sitapoteza maisha.
Sitapoteza, sitapoteza uhai, sitapoteza maisha.
Na leo vilivyoibiwa, vilivyoibiwa vinarudi.
Na leo vilivyoibiwa, vilivyoibiwa.
Wacha nitumie hii, mumeletea nitumie. Wacha nitumie hii. Hii ya duka imeandikwa Kensot, niibadilishe saa hii. Sema amen. Haleluya. Ninatakasa chumvi hii kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Kuja unifungulie. Kuja unifungulie nitoe kwa kampuni sasa. Kata juu uniwekee kwa chombo. Elisha akaletewa chombo kilichokuwa kipya. Sema kipya.
Kipya.
Utu ni tupya nimenunua juzi Nairobi. Oh, na ni kazuri. Wini, acha kuangalia kikombe yangu hivyo. Si ni kazuri? Hii ni mpya. Weka, weka, weka bila wivu. Sawa. Haya, nyosheni mikono. Sema leo neema ya vitu mpya.
Neema ya vitu vipya
Niliuliza kwa nini Elisha aliitisha chombo kipya na mimi nimeitisha kipya, ili abadilishe mambo yawe mapya.
kabisa.
Mambo yenu yatakuwa mapya leo.
Amen.
Maisha yako itakuwa mapya.
Amen.
Mikono yako itakuwa mpya.
Amen.
Utarudishiwa vitu mpya.
Yes.
Leo unabarikiwa.
Amen.
Ninatakasa chumvi. Chumvi, pokea upako, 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 upako. Haleluya. Elisha akachukua chombo na akachukua chumvi na akaenda palipo na chemichemi ya na akasema mwenyewe, akusema Mungu, akasema na kuanzia leo haya maji nimeyaponya, kusitoke ndani yake tena kifo. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu, maji haya nimeyaponya. Maji naweza kuwa ni ndoa, simseme amen.
Amen.
Ndoa zenu zimepona, pesa zenu zimepona, msiwahi pungukiwa, msiwahi laaniwa, msiwahi fukuzwa, msiwahi tengwa.
Amen. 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 Amen.
Mkubalike kuanzia leo. Neema ya Bwana iwashukie, maisha yenu yawe mapya, baraka ziachiliwe, upako uachiliwe, ndoa zianze kuonekana, watoto wazaliwe.
Amen. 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 Amen.
Hey, watoto wazaliwe.
Amen.
Nimebariki mikono yangu leo, mpewe mikono mipya.
Amen.
Wengine biashara ziachiliwe, wengine kuanzia leo mfanikiwe.
Amen. Amen.
Nimewabariki, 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 nimewabariki.
Amen.
Na ninatangaza kuanzia leo, hii maji si ya kawaida.
Yes. Yes.
Maji, pokea upako.
Yes.
Upako wa kurejesha mikono, upako wa kurejesha baraka, upako wa kurejesha ndoa, upako wa kuleta utajiri. Pokea, pokea kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu.
Yes.
Sema amen. Niwe na msaidizi moja, niletee hii karai hapa chini. Lakini nilitaka kitu kama hivi. Nilitaka niletewe kale kastuli. Unajua kwa nini? Maana nilitaka maji yawekwe kwa madhabahu ishuke chini. Ola oteasia mathiko akanengane thayo Ngai taku. Ũla ũtĩĩasya mathiko, ũla ũtĩĩasya mathiko akanengane thayũ. Ndyaona anayeahirisha mazishi anapeana uhai. Sijawahi ona kama huyu. Ũla nzĩa syake, ũla nzĩa syake syĩ matheonĩ. Ndyaona, Ngai ta. Iko sawa, mtaangalia. Nenevwa, nenevwa, ndyaona Ngai ta. Kuja mama, nenevwa Yesu. Nenevwa. Ndyaona. Ngai ta. Haya, kuja unifungulia hapa, ninawe mimi. Robosh, inua mikono, anza kuomba, sema, Bwana Yesu, nimeteseka kwa muda mrefu. Hii mikono yangu, kwa nini isijenge ghorofa kama wengine? Kwa nini nisitoke kwa umasikini? Kwa nini nakaa maisha ya shida? Kwa nini nisivae vile nataka? Kwa nini nisikule vile nataka? Mbona napata kazi zinaishaisha? Hiyo laana ikufe leo na ikavunjike kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.